Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala dara, wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara khalqan yura ka Muhammadin baina al-wara. Amma ba'd. Ama kwa hakika shukrani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah Mola wetu muumba wetu, aliyekuwa Mungu wa jadi na atakayekuwa hadi milele. Na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkuzi ziende kwa kipenzi kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, mtukufu wa daraja, kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mitume wote katika ulul azmi wale watano walioteuliwa na Allah, Ibrahim, Musa, Isa, Nuh, wote tunasema wasalamun ala almursalin, na wote 124,000 tunasema Allah awatakie rehma na amani. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nawakaribisha katika kipindi yetu, kipindi ambayo kwamba ni ya munakasha, ama tunasema ni kipindi ya kuhojiana, kipindi ya kuongozana, kipindi ya kuelekezana, na kipindi ambayo kwamba inakuletea mijadala ya dini. Siku zote tunakuwa hapa na viongozi wa dini, na tunawaleta viongozi ambayo kwamba wanajua wanachozungumza, viongozi ambayo kwamba wamesomea taaluma ya Biblia na wanajua mambo ambayo kwamba wanazungumza. Wale tunawaleta hapa ni viongozi wana heshima yao na wanaongoza watu. Kwa leo hapa tutakuwa na ndugu yetu ambaye kwamba tunakuwa sana, watu wengi waliotizama mijadala yetu huwa tunakuwa naye sana katika mijadala katika street. Alikuwa katika nchi za magharibi, amerudi, tutakuwa naye hapa leo. Mwinjilisti Chaka, anajiita Chaka wa Musa. Unajua anapenda Musa sana. Mwenyezi Mungu amuoneshe nuru. Tutamuita sasa, tutamuita Isa Musa, tutaondoa Chaka. Ndugu yetu huyu ni kiongozi na ni mpekuzi wa Biblia. Tunakuwa naye katika mijadala. Leo tumeona tumlete katika kikao, na mada ya leo tunakwenda kujadili, je, Yesu, Jesus, Yesu, Isa, muite vile unataka, amesulubiwa? Hii ndio itakuwa mada yetu ya leo, na nitakuwa na mashehe Sheikh Yusuf Wambogo. Huyu ni tunasema ni mlinganiaji wa dini maeneo ya Central, na tutakuwa na Sheikh Suleiman Mazinge hapa, ni muhadhiri wa kale hapa katika kikao. Tutakuwa na viongozi hapa. Hii mada tunakwenda kuanza, na tutaanza na dakika 10 10 kwenye ribato, alafu tutakuja tunahojiana na maswali katika ribato, ndio tutajua ukweli. Mada wewe tulia, eleza watu unaamini Yesu amesulubiwa kwa mjibu wa Biblia. Alafu hapa ni tofauti na mihadhara za nje. Mihadhara za nje tunaona tunahojiana mpaka tunaleta vitabu, leta vitabu, oh sijui Mayunga, tunatumia tafsiri nyingi. Hapa tuna base katika Qur'ani na Biblia. Qur'ani ambayo kwamba tunairuhusu hapa ni ya Abdallah Farsi, Barwani, na Biblia tunaruhusu Implemanto na King James Version ambayo kwamba inafuatwa na wengi. Na Qur'ani pia hizi mbili zimesahihishwa na kupewa ruhusa zisomwe East and Central Africa. Kwa hiyo tutairuhusu hizi vitabu vitambe. Wewe waeleze watu kwa imani yako kwa mjibu wa Biblia amesulubiwa. Katika mahojiano utaruhusu mtu anukuu. Bana, Qur'ani inasema hivi mbona? Lakini katika mada wewe tulia, katika dakika 10 tembea. Biblia inasema Yesu siku hii, siku ya Sabato alichukuliwa, siku ya Ijumaa alipelekwa msalabani, akasulubiwa. Wewe tembea jinafasi. Alafu katika mahojiano ndio tutakuja. Kwa hiyo hapa inshallah nafikiria tumewajua walimu wetu, tutakuwa na Chaka mwinjilisti Sheikh Yusuf, mimi mniite Yahya Isa ni moderator na mtembezaji wa kipindi, na tutakuwa na Sheikh Suleiman Mazinge hapa. Kwa hiyo kwa dakika 10 nitamkaribisha ndugu yangu na nitamuongeza dakika moja ama mbili, nitawaeleza watu, labda sijaeleza kinaga ubaga, nitaeleza watu wadhifa wako, kazi yako, jitihada yako, watu wakujue labda. Alafu kwa dakika 10 piga mada, eleza kwa mjibu wa Biblia, Yesu alifika msalabani, alisulubiwa, ama ni madai ya uongo? Karibu sana.
Naam, kwanza napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai, lakini pia niwaamkue ndugu zangu katika ubinadamu tulionao hapa katika studio, lakini pia ndugu ambaye unatufuatilia, kwa amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alivyotangulia kusema Yaya ni kwamba mimi naitwa Mwalimu Chaka, mwana wa Musa, ni Mkristo. Namshukuru Mungu kwa fursa hiyo ambayo ametujalia kuja kuwa hapa kwa pamoja. Vile ni mhubiri wa Kikristo, na kwa hiyo kwa mara nyingi tumekuwa tukikutana na Waislamu kwenye mijadala sehemu mbalimbali, na pia tumeona ni fursa nzuri ya sisi kuja pamoja. Mara nyingi watu wanakuwa wakijaribu kuwatenganisha watu katika jamii, yani baina ya Wakristo na Waislamu, lakini ukweli ni kwamba tunaweza tukaja pamoja na tukajadiliana, tunaweza tukahitilafiana katika kuelewa kwetu kwa imani na vitabu, lakini haimaanishi kwamba tujenge uadui na kwamba hatuwezi tukakaa pamoja. Kwa hivyo nimshukuru Mungu kwa jambo hilo. Lakini pia nikienda kwenye mada ambayo ipo mbele yetu ambayo inahusiana na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini tujadili habari za kifo cha Yesu? Mbona tusijadili kifo cha Ibrahimu, Nuhu, Musa na manabii wengine ambao wametangulia? Ni kwa sababu pasipo swala zima la kifo cha Yesu, basi ina maana na hata Ukristo wenyewe haupo, wala imani ya Kikristo haitakuwa na maana yoyote. Na ndio maana ni jambo ambalo ni la msingi sana kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, lakini vile vile kwa ajili ya kudhibitisha kile ambacho maandiko imekisema. Kwa hivyo nitakachozungumzia katika dakika hizi, muda ambao tutakuwa hapa, ni kwamba kwa hakika Bwana Yesu alikuwepo, aliishi duniani na akafa, hatimaye akaondoka. Ulimwengu wa Kikristo wote, pamoja na hitilafu ambazo zipo katika madhehebu ya Kikristo, wote tunakubaliana kwa swala la kifo cha Bwana Yesu. Yawezekana watu wakajadili, je, ilikuwa kwenye msalaba, ilikuwa kwenye mti, je, alisulubiwa akielekea juu au alisulubiwa aliwamba katika hali ya kunyosha mikono? Sasa hilo linaweza likawa ni swala ambalo limejadiliwa, lakini takriban madhehebu yote ya Kikristo yatakubaliana kwamba hakika Yesu alikufa. Na labda nikisha kujenga msingi huo, naomba nithibitishe kutoka katika kitabu cha Biblia kwamba Yesu hakika alishakufa, aliishi na kafa na hakafufuka. Na wokovu wetu umejengwa katika haswa sio tu swala la kufa kwake, lakini zaidi swala la kufufuka. Na alipofufuka akaonekana na mashahidi yapata 500 na baada ya kuonekana, baada ya siku 40 akanyakuliwa kwenda mbinguni, yuko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na walio wafu. Hiyo ndio imani ya Kikristo, hiyo ndio imani ya Wakristo dunia nzima, na ni imani ambayo imejengwa kutokamana na vitabu vitakatifu, na hilo ndilo ambalo nitalijenga. Miaka takriban 600 baada ya Yesu kuondoka duniani, akaja Muhammad mwana wa Abdallah, mtume kwa imani ya ndugu zetu, akasema aya ambayo mwenyekiti ameanza kwa kuinukuu katika sura ya 4 Qur'ani aya ya 157 kwamba hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walifananishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa. Na wenye kusema hivi wako wanafuata dhana wala shaka na jambo hili la kusema kwamba ameuawa. Huo ndio imani ambayo madhehebu yaliyo mengi ya Kiislamu yameegemea. Japo swala hili la kifo cha Yesu katika Abrahamic faith, Zile ambazo zinajulikana kama Abrahamic faith, kuna kutoelewana kwa namna fulani. Wayahudi wanakubaliana kwamba Yesu hakika alikufa, lakini sio Masihi. Waislamu nao wanasema Yesu ni Masihi ila hakufa, hatakuja tena kufa. Na hilo ndio jambo ambalo labda nitawaomba ndugu zetu waweze kututhibitishia kama kweli katika vitabu ipo aya ya namna hiyo. Lakini wapo Waislamu sasa, sijui hawa tulionao leo wanaegemea msingi gani, watatuelezea, sababu wapo wanaoamini kwamba hajafa atarudi tena kuja kufa. Na wapo wanaosema wale Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, kuna wengine wanasema sio Waislamu, lakini nao wanasema Yesu aliepuka kifo akakimbilia India kule Kashmir, akaoa akazaa, na alipokuwa ni mtu mzima wa miaka 120 akafa kutokana na ugonjwa wa kipindupindu. Ni wao kwa maneno yao pia ni Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, na wengi katika watu wapo tu katika madhehebu haya ya Kiahmadia ya Kiislamu. Kwa hiyo sasa wao sijui wako wapi, lakini Waislamu wa madhehebu wengine wanatuambia hajafa, atakuja kufa na tayari kaburi lake lipo kule Madina, atazikwa karibu na Muhammad na Abubakari na Umar. Ndugu zetu wa Kishia wa Kiislamu nao wanasema ndio atakuja kufa, lakini hilo swala la kumtaja Umar na Abubakari hawataki kusikia kabisa, kiasi kwamba hawawezi wakawaita hata watoto wao kwa majina hayo. Sasa basi, je, msingi wangu kama Mkristo uko wapi? Naomba kwanza nithibitishe kwenye Biblia. Ukisoma katika Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 19 samani, aya ile ya 25, nafikiri ndio nitajenga hoja yangu hapo katika andiko hilo ili kudhibitisha, kisha nitaingia kupekua na katika ushahidi wa vitabu vingine pia. Anasema katika Yohana sura ile ya 19 aya kuanzia 23. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile ilikuwa haijashonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie lile andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndipo walipofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbo la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia, amesimama karibu, akamwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Naomba niende katika aya ya 32. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu wa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, na anajua kuwa anasema kweli, ili ninyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitimia ile andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Sasa katika jambo hili, katika maandiko haya ambayo nimeyasoma, kuna jambo moja ambalo tunaliona kwamba aliyekuwa msalabani amezungumza. Sasa imani ya ndugu zetu wanasema aliyekuwa msalabani ni mtu aliyefanana fanana na Yesu, ambaye Mungu katika kutaka kumuokoa Yesu alichukua sura ya Yesu akaibandika kwa mtu mwingine. Wayahudi wakamuua huyu mtu wakidhani wamemuua Yesu. Lakini jambo ya kusangasha kwamba hakuna wanachuoni wa Kiislamu ambao labda nimekutana nao ambao wanasema yule shabihi, yule mtu pamoja na sura ya Yesu alipewa sauti ya Yesu. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu aliyekuwa msalabani amesikika akisema. Lakini pili, tunaona kwamba penye msalaba wa Yesu alisimama Mariamu mama yake. Huyu alimjua Yesu tangia utotoni, alimlea. Kwa hivyo halimfahamu aliyekuwa msalabani. Kama ni shabihi, kama ni mtu aliyefanana na Yesu, basi bila shaka angetajwa. Lakini mwanamke huyu vile vile katika Uislamu amepewa sifa ya kuwa mwanamke wa pekee aliyetajwa ndani ya Qur'ani nzima kwa jina. Sasa kama lengo la Mungu lilikuwa Ni kuwafanya wale maadui wa Bwana Yesu waweze kuchanganyikiwa ili amwokoe mtumishi wake. Vipi anawahadaa na wanafunzi wa Yesu? Vipi anamwadaa na Mariamu ambaye tunaona halikuwepo kwenye msalaba wa Yesu, na mwanafunzi ambaye alimpenda Yesu zaidi, ambaye wanachuoni wengi wamethibitisha kwamba ni Yohana, naye alikuwepo na anasema kwamba mimi nashuhudia kwamba mambo haya ni kweli. Kisha tunaambiwa kwamba wakagawa mavazi yake. Jambo hili alishalizungumzia Daudi zamani katika Zaburi 22 aya 18. Kumbe mzaburi anatabiri habari kwamba mavazi yangu anayapigia kura. Hakuna wakati watu waliyaipigia mavazi ya Nabii Daudi ama Mfalme Daudi kura kwamba wachukue nini. Kumbe maneno yale aliyazungumza Daudi ni ubashiri wa kile ambacho kitatokea miaka kama 2500 baadaye katika ujio wa Masihi. Kwa hivyo kumbe swala la kifo cha Masihi ni swala ambalo limezungumziwa na manabii waliotangulia. Sasa labda naam, mwenyekiti.
Nafikiria huyo ndio Chaka, mwinjilisti Chaka, mwakilishi wa Ukristo. Yeye nafikiria mimi kama mwenyekiti huwa anachukua point na waeleza watu point uliyozungumza. Kwanza unapopewa muda hapa ueleze kifo cha Yesu base katika Biblia. Ikhtilafu tutakuja katika ribato. Umetumia muda wako mwingi kwa mambo ambayo kwamba haithibitishi imani yako bali inakuchanganya. Ya pili, umekuja ukatoa andiko moja tu, wao waligawa nguo zake wakamchoma. Sasa labda ungewathibitishia watu tu kitu kimoja. Mimi nikupa muda uwathibitishie watu Yesu alikufa. Yesu alisulubiwa mwaka gani, mwezi gani, siku gani? Lakini naona ulitumia muda wako vibaya, ila tutakuja katika dakika zingine utapata muda, nitakupa tena ribato. Sisi nataka tu Wakristo na wale Waislamu wako hapo wanaokusikiza. Wewe ni mwakilishi, umebeba Ukristo, umebeba bendera ya Ukristo. Wathibitishie, waambie jamani, Wakristo mnaonisikiza, andiko ni hii na hii na hii na hii. Yesu Mwokozi wetu alisulubiwa tarehe siku fulani, alisulubiwa ili hawa Waislamu wanapinga tu, lakini andiko ndio hizi. Unaona, nilikupa muda mzuri utembee, waoneshe watu ushahidi, kwa sababu muongozo wako ni Biblia. Hauamini Qur'ani wala huamini hizi madhehebu umetaja. Ila nitarudi kwako. Ili tufanye uadilifu, kwa sababu Allah anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sitawapa walimu wangu dakika 10 10. Dakika 12 nitaigawanya mara mbili sasa. Nitawapa dakika 6 6. Chukua pointi yako muhimu. Je, si tunasema je, Allah amesema Isa hajafa, hajasulubiwa? Pointi muhimu unaweza kumnukuu pia point lakini baada ya kuthibitisha. Tutumie dakika 6 6 alafu turudi katika ribato. Karibu Ustadh Yusuf Wambogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena tukakutana tena katika ukumbi huu wa Kiislamu. Lengo na madhumuni ni kuweza kuwalingania watu na kuwafahamisha watu ukweli kuhusiana na imani yetu. Mada iliyoko juu hapa ni kuhusiana na kifo cha Bwana Yesu, kama Yesu kafa au la. Mimi kama Muislamu sitapita huku kando na kule kando, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho hakipeleki watu juu kikishusha wengine, ama hakina mambo ya kupoteza poteza watu barabara, bali Qur'ani ni kitabu ambacho kinatuweka sawa. Mimi Muislamu nimebezi imani yangu wapi? Kwanza kulikuwa ndio kuna fununu ama kuna jamaa walijipanga ili wamuue Nabii Isa ama ili wamuue Bwana Yesu, lakini Mwenyezi Mungu alipotabua zile ile mipango yao na hila zao, alimjulisha Bwana Yesu katika kitabu cha Qur'ani 3:55. Anamueleza nini nikisoma katika kitabu? Maana hapa kama alivyosema mwenyekiti, hakutakikani porojo, bali ni kutoa udhibitisho. Sijui Hamadia wanasema, Shia wanasema, sijui nini, hizo hazikubaliki, bali kama wanasema wapi wamesema. Qur'ani sura ya 3 aya ya 55 katika tafsiri ya nani Al-Farsi.
Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Yani hapa tunakumbushwa maneno ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza kumwambia Nabii Isa alayhi salam. Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatokuua hao maadui. Ina maana kulikuwa na jamaa wanajipanga kumuua. Kama ukianza 54 ndio utajua hao maadui ni kina nani. Mwenyezi Mungu anasema na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, naye Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Kumbe waliopanga hila za kumuua Nabii Isa sio wengine ila ni Mayahudi, na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Ndio anasema hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Isa ama kwa Bwana Yesu. Swali tunalojiuliza hapa ni je, Mwenyezi Mungu alipoahidi Nabii Isa kwamba hao jamaa wa hawatamuua, Mwenyezi Mungu alitimiza ahadi yake? Alivuja ahadi yake ama alitimiza ahadi yake? Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu havuji miadi, Mwenyezi Mungu havuji ahadi, anatimiza ahadi yake katika sura ya 4 aya nambari 157. Anatimiza ahadi yake Mwenyezi Mungu kutimiza ile ahadi aliyomwahidi Nabii Isa. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Baada ya udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua, hawa ni Mayahudi walijigamba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia wewe Muhammad unajifanya mtume, sisi tutakuua na tukusulubishe kama tulivyoua na tukamsulubisha Yesu. Ndio Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibril alayhi salatu wasalam, waambie hao jamaa, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua. Allah kwanza anakataa, anakanusha, anasema wamakataluhu. Tena hapa kuna hekima ndani ya Qur'ani, ametanguliza hawakumuua, maana katika sheria ya Mungu hata katika Taurati huko mwenye kusulubiwa anatakana kwanza auliwe alafu apandishwe msalabani akiwa maiti. Ndio Mwenyezi Mungu akatanguliza hawakumuua na tena hawakumsulubu. Wamakataluhu wamasalabuhu, hawakumuua hawakumsulubu. Mwenyezi Mungu anazidi kusema bali walibabaishiwa, kama alivyosema Mwalimu Shaka. Hapa ndipo anapata shaka kama alivyojulikana kama Mwalimu Shaka. Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa, walifananishiwa. Ule kwetu tunasema mahananilio male heirwo mundu hana Yesu, walifananishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Nikimalizia aya, na kwa hakika wale walioitirafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka. Yoyote anasema Yesu alikufa hana uhakika, ako na shaka na jambo hilo la kusema kawao. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu. Na Mwenyezi Mungu anafunga chapter ndani ya Qur'ani, anasema wamakataluhu yakina, na kwa yakini hawakumuua. Hiyo ndio imani na itikadi yetu sisi Waislamu. Piga ua, Yesu hakufa msalabani.
Naam, shukran sana. Huyo ni Ustadhi Yusuf wa Mbogo, mtu wa Nyeri. Nafikiria narudi tena katika mistari ile ya mjadala. Unapopewa muda thibitisha hivyo. Imani yangu imesema. Shaka nilikupa muda, ungetuthibitishia hivyo. Maandiko ya Biblia imesema nini? Hajasulubiwa, hajauawa wala hajasulubiwa. Maandiko ni haya. Ulitumia muda wako kutumia ikhtilafu, ikhtilafu, ikhtilafu. Umepoteza muda. Wanaokusikiza hapa hawajapata Yesu alisulubiwa ama hajasulubiwa. Umekwenda katika Ahmadia, Shia, Ahmadia. Tutakuja kujadili siku moja Ahmadia, Shia na haya madhehebu. Lakini leo mada ni msalaba. Unaona, ni msalaba. Kwa dakika 6 nafikiria mwalimu wangu amekwenda vizuri kwa sababu uadilifu ndio mwanzo wa imani. Nitampa na Ustadhi Suleiman Mazinge dakika 6. Changia mada, thibitisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Porojo, pamba, tuhitaji. We katika mistari. Nabii Isa amesulubiwa.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kwa mara nyingine ili nizungumze mawili matatu.
Naam.
Mimi si mtoto aya nyingi, isipokuwa nataka nizungumze kitu kimoja kwamba ukisoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wala hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Wala hatoubeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine.
Sasa mzigo unaokusudiwa pale sio mzigo wa maembe bila shaka, ni mzigo wa madhambi. Haiwezekani ati kutongoza utongoze wewe, kukubaliwa ukubaliwe wewe, kuzini ukazini wewe, raha usikie wewe, alafu madhambi akabebe Yesu ambaye hajakutuma ufanye hayo yote. Kwa kweli ni jambo ambalo haliingia akilini. Kwa hivyo kwa wale wanaodai kwamba Yesu aliuawa msalabani, kwanza wanajidanganya wenyewe, alafu pili wanataka urahisi wa kwenda kule wanakodai ni uzima wa milele, ati kwa kukanyaga mtu ndo waende kule. Hii si kweli. Sasa sikiliza, Qur'ani ishaweka wazi kama mwalimu alivyosema pale kwamba haiwezekani Yesu auawe kwa ajili ya madhambi ya watu wengine. Haiwezi na haitokuwa. Na kama ingekuwa ni hivyo, basi manabii wote wangekuwa kila mtu nabii akija anauawa kwa ajili ya madhambi ya watoto wake na wengine na wengine. Kwa hivyo mimi naona Ustadhi Yusuf amefunga kazi. Mimi kitu ambacho ninachangia ni kwamba Wakristo, fungukeni akili, mchambue maandiko na mtapata kujua. Lakini maadamu kipindi cha maswali kinakuja, hapo ndo nitapata fursa na mimi ya kuyachambua na ya kuwachimbua katika hichi kitabu yale ambayo yamefichika, na naamini utaelewa. Bwana Mwenyekiti, mimi nitakomea hapo nikisubiria kipindi cha maswali.
Naam. Naam. Nafikiri mjadala unakwenda vizuri kwa sababu ni kikao ya elimu, kikao ambayo kwamba inahitaji utafiti mkubwa, kikao ambayo kwamba inapambanua kati ya haki na batili, kikao ambayo kwamba inamweka mtu huru, kikao ambayo kwamba inamfanya mtu awe huru kabisa, kwa sababu hapa uongopei wala hubezibezi wala kuhanghang. Unajua kuna taswira fulani huwa tunaweka katika mijadala ya nje, unatumia skills nyingi, usipotumia hizo skills unaumia
Kabisa.
Kuna design fulani mashabiki wenyewe wanataka utumie, sasa inabidi utumie tu, unaona eh? Mashabiki wanahitaji. Sasa kuna sijui kuna posho, kuna salamu, sijui nimsalimie, wacha nimweke sawa. Kwa hiyo hizo ni maskills ambayo kwamba tunatumia katika uwanja, ila katika hii kikao tunatumia ushahidi na history pia. Ila sasa siwezi kwenda kwa maswali moja kwa moja kwa sababu kanuni za debate huwa zinakuwa wacha niseme alafu nipe na dakika 5 pia nijirudi, kwa sababu kuna kujirudi pia, kuna ribato ili kwa sababu mchungaji Chaka, Wakristo wanataka kusikia wapi Yesu kasulubiwa kwa mjibu wa Biblia.
Naam.
Kwa hiyo mimi sitaki nimuumize, twende kwa maswali sasa tuanze kuhojiana na bado labda hajakinaika. Ama unasemaje?
Naam, kwanza mwenyekiti ni kushukuru.
Kidume. Naam, kwanza umekubali ribato?
Nikushukuru kwamba ni muda wa ribato sasa, kwa sababu mimi nimejenga hoja na yeye amejenga hoja.
Naam. Naam, naam.
Sasa labda ni muda wa kukagua yale aliyesema na yeye akague yale niliyosema.
Naam. Naam. Sasa kwa muda wa ribato huo, ili mtu atoe ile tashwishi, kwa sababu labda unapata vitu vimewekwa, lazima uweke sawa kwa dakika 5 ili mjadala uende sawa, kwa sababu hakuna mjadala wa mada alafu na maswali.
Sasa naam, ni kweli.
Nitakupa dakika 5 na walimu wangu nitarudi kwao dakika 5.
Kwanza kabisa mwenyekiti, naomba kwanza nikaseme jambo fulani kwamba swala la kusema Chaka umeenda hivi ama umeenda hivi, labda tumwachie msikilizaji kwa sababu anafuatilia na ametusikiliza pande zote mbili.
Naam. Naam.
Lakini pia mimi nimejenga hoja katika Yohana 19 kama jambo kuu la kuthibitisha kwamba Yesu alikuwepo msalabani na kwenye msalaba amezungumza. Bimaana aliyekuwa msalabani kama angelikuwa ni shabii, kama ni mtu aliyefanana fanana na Yesu, je, alipewa na sauti ya Yesu? Hiyo ni hoja kubwa sana, kwa sababu halizungumza yule msalabani, tena si sentensi moja, amezungumza sentensi 7 tofauti. Nimetoa tu moja katika zile maneno ambayo aliyanukuu akiwa msalabani. Mama, mtazame mwanao. Akamwambia Yohana, mtazame mama yako. Sasa lakini pia katika hoja ambazo ndugu Yusuf ametoa ni kidogo linanisikitisha. Akatoa sura ya 3 aya 55 ambayo kwa mujibu wa Qur'ani Mungu anamwahidi Isa kwamba mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, kisha nitakunyanyua nikulete kwangu. Hivyo inaonyesha wazi kwamba lazima atimiziwe muda wa kuishi kisha anyanyuliwe.
Kwenye tafsiri zingine, mimi Allah nitakufisha, nitakuua, kisha nikunyanyue nikulete kwangu. Sasa kama ameshanyanyuliwa, je, ameshatimiziwa muda wa kuishi? Hii ndio hoja kubwa, kwa sababu ni miadi ambayo Allah anapeana, na kama alivyosema kwamba Mungu hawezi akavunja miadi yake. Sasa Waarabu Wayahudi wanamjia Muhammad wanamwambia tutakuua kama tulivyomuua Isa. Ndio Allah anakanusha, anasema hawakumuua hao Wayahudi wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Kwa nini Allah anatumia kauli hii kwamba hawakumuua wao? Kwa sababu ya ile aya ya kwanza ambayo alishaitoa, mimi nitakutimizia muda wako. Bimaana tendo la kumfisha ni tendo la Mungu. Ndio ukisoma hii Al-Imran 145 inasema kwamba nafsi yeyote ifi isipokuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Bimaana kama Mungu hakutaka nafsi ife, iwe ni kwa kupitia msalaba, iwe ni kupitia kwa ajali ya barabarani, jambo hili haliwezi likatokea mpaka kwamba Mwenyezi Mungu hatoe hiyo ahadi. Ukirudi katika Qur'ani sura ya 10 ya 13, Qur'ani inafafanua maana ya kutimiza muda wa kuishi ni kufisha. Bimaana ukisikia kwamba mzee Abdallah ametimiziwa muda wake wa kuishi duniani, bimaana kafa. Sasa kwa nini Qur'ani ikanushe iseme kwamba hawakumuua? Naomba nikupeni mfano, na Yusuf naomba nisomee sura ya 8 aya 17 Qur'ani. Nikupe kisa kingine ambacho kinasabiana sana na kisa hiki cha aya ya 157 na namna Allah alivyotafsiri 8:17 kwenye Qur'an.
8:17 Qur'ani.
Naam.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Unaona katika vita vya Badri, na nadhani kila Muislamu anafahamu kisa hiki kwamba kulikuwa na jeshi dogo la Waislamu na makafiri wa Kikureishi walikuwa ni wengi, wakakutana katika vita, lakini jeshi dogo la Waislamu likaweza kuangamiza wale makafiri waliokuwa wengi. Kisha wakaanza kujigamba, wanasema sisi tuliwaua. Allah anakuja anasema hamkuwaua ninyi, isipokuwa ni sisi Mwenyezi Mungu ndio tuliowaua. Mungu ndiye aliyeua. Kwa sababu gani? Nafsi zote haifi isipokuwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe kile tendo la wao kujigamba ni sawasawa na majivuno ya Wayahudi kwamba we Muhammad tutakuua kama tulivyomuua Isa. Ndio Mungu anasema hawakumuua wao, kwa sababu Mungu ndiye aliyechukua miadi hiyo. Nikimalizia katika aya ya sura ya 5 117 18 16 pale anasema Isa siku ya kiyama anaulizwa, je, wewe uliambia watu wa kuabudu wewe na mama yako? Isa anasema mimi bana nilikuwa ni mchungaji nilipokuwa pamoja nao, lakini uliponifisha, lakini uliponitimizia muda wangu wa kuishi, falama tawafaitani, ukabaki wewe Allah ndiye mchungaji. Bimana mambo ambayo waliyafanya baada yangu mimi siyajui. Kwa sababu gani? Maadamu nilikuwa nao nilikuwa ni mchungaji, lakini uliponitimizia muda wangu wa kuishi ukanifisha, basi wewe Allah ukabaki nilikuwa ni mchungaji. Kwa hivyo siwezi nikaulizwa kile ambacho kimetendeka baada yangu. Sasa ukisema kwamba hajafa, bimaana umemfanya Allah kuwa ni mwongo, umeifanya manabii waliotangulia kuwa ni waongo. Kwa sababu gani? Jambo la kifo cha Yesu ama Yesu mfufukaji alishuhudiwa. Na labda nitoe andiko moja tu kwenye Biblia la mwisho, alafu nije kwako mwenyekiti. Katika Matendo ya Mitume 1 sura ile ya kwanza inathibitisha jambo moja. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, tu nisome ili andiko alafu nije kwako mwenyekiti. Andiko linasema hivi: kitabu kile cha kwanza niliandika Theofilo, katika habari ya mambo yote yaliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, hakiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi nyingi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba aliwatokea akawadhibitishia kwamba yu hai. Na ndio maana Petro siku hii anasimama anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu mtu wa Nazareti, mtu ambaye alidhihirishwa na Mungu kwenu kwa miujiza ambayo Mungu aliifanya kwa mikono yake, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu na kwa kujua kwa Mungu tangu zamani, ninyi mkamuua kwa mikono ya watu wabaya. Bana, wangemwambia hivi mwenyekiti, wangemwambia tu Petro, bana, sisi kweli tulitaka kumuua Yesu, lakini hadaa ya Mwenyezi Mungu ikatushinda, tukamuua Simoni Mkirene, tukamuua Yuda badala ya kumuua Yesu. Wangesema hivyo. This is 50 days baada ya tukio la msalaba. Kwa hivyo wanasema hivi bana, matokeo yake watu 3,000 shehe, watu 3,000 wa Yerusalemu wanafuata Petro na kubatizwa siku hiyo. Sasa ukikataa ushuhuda wa watu hawa 3,000 na wengine wengi ambao walikuwa katika nyakati zile, ukakubali ushuhuda wa mtu ambaye amekuja miaka 600 ambaye umeshindwa kuelewa ujumbe wake. Kwa hivyo Qur'ani hajapinga, Allah hajapinga, Muhammad hajapinga kifo cha Yesu, isipokuwa wewe tu umemuelewa vibaya.
Tena narudi kwa wasikilizaji. Huyo ni mchungaji Chaka. Nafikiria tena narudia. Nimempa dakika 9. Dakika karibu 6 ametumia kugusagusa Qur'ani nini. Nakupa muda uwathibitishie Waislamu kwa mjibu wa Biblia Yesu kasulubiwa hapa na hapa. Umekwenda kuchukua. Mimi kama mwenyekiti sasa naweka sawa, kwa sababu hata Gerishon huwa anakuja na bandika bandika bandika.
Vingi.
Neno tawafu hakuna msomi yoyote, hata mtoto wa thanawi yule anaanza madrasa, ukija kumwambia, kwa sababu angalia neno tawaf imetumika katika hadithi, imetumika katika Qur'ani. Ukisoma sura 6 aya 60, Mungu anasema wa huwa alladhi yatawaffakum bilaili, Mungu anawafisheni wakati kwamba mimi kila siku nakufa usiku.
60
Kwa hiyo ina maana Yahya siko hai, kila siku nakufa. Kwa hiyo tafsiri za kudandia dandia tuiachie barabarani huko huko, kwa sababu mashabiki wanahitaji.
kabisa.
Hii ni baraza ya ilmu. Ukigusagusa, kwa sababu leo sisi Waislamu tuna haki. Leo ukizungumza pamba ukachukua kitu nje ya ilmu, hatujakuja hapa kufurahishana. Chaka amekotikoti neno tawaf katika Qur'ani, ndio unaona Mwenyezi Mungu ameambatanisha inni mutawafika wa rafiuka. Sio nitakufisha alafu uzikwe ama usulubiwe, nitakufisha alafu.
Upande
Sasa ukienda msikitini kwanza ukawaambia watu inni unajua mtawafika, tafsiri hii hebu angalia, kuna jamaa mmoja ni Muisraeli karikodi kada yake. Tizama dhila aliyopata inakudunisha, kwa sababu Sheikh marhum Abdullah Farsi alikuwa anasema elimu ndogo ni udhia. Alikuwa anapenda kutumia uthibitisho wa hakika. Hata kama ni ilmu unakuja naye ya ilmu ya dini, hebu kuja na facts ambayo kwamba ziko. Hizi zingine tunaruhusu kwa barabarani kwa sababu mashabiki wanahitaji kufurahi.
kabisa.
Kwa hiyo nampa muda dakika 9, anatumia dakika 6 kubezbez, kugusagusa, kuchokoza, kugusagusa, unakosa unatoka katika target ya mada. Unakosa kutoka katika target ya kuwathibitishia Wakristo na Waislamu.
Bwana mwenyekiti, nimemsikia hata anasema kwamba yani nafsi haifi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
But nilisubiri hiyo Qur'ani basi idhibitishe, atoe andiko kwamba Mungu alitoa idhini Yesu akafa.
Naam. Naam.
Hiyo sikuona.
Sasa nafikiria kwa sababu Chaka alichukua dakika 9. Alichukua dakika 9. Akagusagusa mambo. Tunasema ni kugubisha milango ya wengine na wewe nyumba yako haina mlango. Mpaka sasa hivi hajawathibitishia Wakristo na Waislamu wanaokusikiza wanataka labda waokoke. Wewe ni mwakilishi wa Ukristo. Kwa hiyo mimi narudi kwa Ustadhi Yusuf. Mimi nimerudisha ribato kidogo kidogo kidogo.
Mwenyekiti, kabla urudi kwenye ribato, kwa sababu
Tutarudi hivi tu, utapata muda.
Bado
Utapata muda. Nimerudisha ribato ili mtu akinaike. Mimi nilijua hiyo dukuduku labda iko ndani, uweke paruanji.
kaweka magugu.
Kwa hiyo dakika 5 nakupa, nitampa na Ustadhi, msizidishe dakika 5. Yeye kachukua dakika 9. Na usizidishe dakika 5, ikifika mimi nakukata. Nakupa dakika 5 Ustadhi Yusuf wa Mbogo.
Lakini kaweka magugu sana Mwalimu Shaka hapa.
mpe dakika zote 9 nilizotumia.
Ila
Dakika 9.
Wape dakika 9 ambazo nimezitumia.
Nakupa dakika 7.
kama ulivyo tafsiri mimi hata umemaliza. Hii jambo la mutawafaik hii lililokuwa likimsubua ushalimaliza tayari. Huwa hiyo 6:60 Qur'ani ishasema, naye ndiye anayekufisheni anayekutieni usingizi Wakati wa usiku, na anayefahamu mnayoyatenda. Kumbe hii neno kufisha, mtu ambaye mwenye elimu ndogo tu ndiye atakuja tu akirukia kufa. Basi kufisha ina maana nyingi, hata kulala ni kufisha kama ulivyosema bwana mwenyekiti. Pili, mimi nimeweza kudhibitisha na kubezi katika imani yangu ya Kiislamu kwamba Yesu hakufa, na ni ukweli. Ukisoma sura ya 43 aya 61, Allah anasema kwamba katika dalili za kiyama ni kuja Nabii Isa. Yaani kukaribia kiyama ni kurudi kwa Nabii Isa, kwa sababu alipanda juu na mwili wake, lazima atarudi. Allah anasema mimi nilimnyanyua katika 458 Qur'ani, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Alafu nikirudi katika basement ile aya amejibezi sana katika kitabu cha Yohana 19:23 mpaka 33, mahala alijibezi sana. Anasema Yesu hata kama Qur'ani inasema alibabaishiwa ama alifananishwa mtu mwingine akafanana na Yesu akawekwa msalabani, anauliza kwani alifananishwa mpaka sauti? Nadhani hilo jambo nimesikia amelikuti sana. Ina maana na akawa akidhibitisha sana kwamba Yesu alizungumza akiwa msalabani. Sasa hapa mimi nampa changamoto Mwalimu Shaka ajue hiki ni kikao cha elimu. Naomba unisomee Matendo ya Mitume 10:39. Atueleze ni Yesu yupi huyu ambaye anazungumza kule akiwa msalabani na ni yupi huyu msalabani ni maiti haongei. 10:39 Matendo ya Mitume.
10:39 Matendo ya Mitume nimefika, inasema maneno yafuatayo.
Ndio. Naam.
10:39 Matendo inasema hivi: nasi tu mashahidi wa mambo yote ya aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Aha. Yesu, aha. Ndio. Naam. Aha, wakamua. Aha.
kwanza, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Ndio. Aha. Kwa hivyo kwa mujibu wa Matendo, huyu Yesu ambaye yuko kwa Matendo ameuliwa, amepelekwa msalabani akiwa maiti, ametundikwa, maiti yake ndiyo ilitundikwa. Na huyu Wachaka katika 19:23 anaongea msalabani pale. Sasa mimi nashangaa katika hii imani yake Mkristo ana base katika imani ipi?
Kuna maiti akaongea.
Na ndio Qur'ani ikasema, imemaliza maneno, inasema bali wale ambao wanasema kwamba Yesu amesulubiwa wako na shaka katika hilo jambo la kusema kauawa. Na ndio nakuta hata alitangulia shaka mwenyewe kuweka shaka. Yaani shaka alitangulia kuweka shaka pale aliposema kwamba katika msalaba unaona kuna Yesu amesulubiwa namna hii. Hata nyinyi mnaona misalaba yenu kule kanisani, Yesu amesulubiwa namna hii, na kuna Yesu ambaye tunaona misalaba ingine amesulubiwa namna hii. Sasa sisi tunashangaa kama kasulubiwa alisulubiwa vipi? Hii kesi ya kifo cha Yesu acheni bana, ndugu zangu wa Kristo.
Na kuna hii ya straight haina
Alafu unajua hii kesi iko Hague. Kuna wakili hapa Kenya alipeleka hii kesi, hata inasubiriwa kusikizwa Hague. Kesi kuhusiana na ni kina nani waliomuua Yesu. Kuna kesi kubwa sana. Na hapa mimi najua hata Bensouda hawezi kubali hii kesi. Yeye mwenyewe hawezi kubali kwa sababu imejaa mashaka ndani yake mpaka utoe ushahidi, na ndio unaona hana ushahidi huu. Oh, mara Qur'ani imesema vile, Qur'ani hivi. Hana ushahidi, hana basement ndani ya Biblia kwamba Yesu kafa. Na leo mimi kama Muislamu natarajia nipate imani thabiti, nipate ushahidi wenye kisimamo unaodhibitisha Yesu kafa. Mimi imagine leo na ushehe wangu na Uislamu wangu, Sheikh Yahya, mimi nawaambia kwa heri. Mimi nitabatizwa,
utakuwa mfagia kanisa ama mwimbaji?
mimi nitaokota sadaka, lakini niambiwe tu nipate ushahidi tu kafa, bila shaka.
Naam. Nafikiria huyo ni Sheikh Yusuf Wambogo. Na wasikilizaji wanaosikiza hapo, wewe andika aliyesema Mkristo, aliyesema Muislamu, chukua nukta, chukua point muhimu, andika. Kwa hiyo kwa dakika 7 tena nitarudi kwa Ustadhi Suleiman Mazinge kwa dakika 7. Sasa hapa mimi nataka tubezi. Tusilete ushahidi, ushuhuda, anasema ushuhuda, porojo, pamba, nilisikia mtu fulani alisema, kitabu tubezi kwanza katika hizi vitabu hizi viwili, Qur'ani na Biblia.
Naam.
Je, Yesu mtoto wa Maryam Ambaye kwamba tunampenda, tunamuomba Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na yeye siku ya Kiyama.
Amina, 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 amina.
Akija afe. Akija afanya nini? Afe. Aoe kwanza, apate watoto, atapata watoto.
Kwanza hapo nasikia atakuwa na mke mzuri tena bikira.
Kwanza nyinyi mnamhusudu. Atapate watoto, alafu muda wake ufike, afe, aonje umauti kama vile wengine walionja, alafu siku ya Kiyama tukunywe supu pamoja naye peponi insha Allah.
Alafu
Insha thumma insha Allah.
Inshallah, amin.
Sheikh Ustadhi Suleiman Mazinge, dakika 7.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kuchangia mada hii kuhusu swala zima la kufa kwa Yesu. Ndugu yangu nimemsikiliza vizuri, na kama walimu walivyosema ni uchache wa ilmu katika lugha ya Kiarabu unamsumbua ndugu, kwa sababu huwezi kuchukua neno inni mutawafika, mimi nitakufisha, ulisukume specific kwamba ni kufa tu. Hili neno ni neno ambalo lina uwanja mpana, ni kama vile neno kaa. Kaa huwezi kulisukuma tu ukasema kwamba ni ina maana moja kwamba ni gari ndogo, hali ya kuwa kaa inaweza kuwa gari, kaa inaweza kuwa kaa chini, kaa kuna ule mnyama wa baharini ambaye anaitwa kaa pia, eh? Linatumika na sehemu, inategemea ile statement yako from the beginning mpaka hilo kaa mahali linaingilia, itakuwa utajua imemaanisha kaa ipi. Sasa ndugu amesema inni mutawafika, mimi nitakufisha, akasema hiyo na nikutimizia muda. Kwa hivyo mtu akitimiziwa muda hapa duniani lazima afe kwa kauli yake. Hiyo si kweli, ndio tumesema kwamba hiyo neno mutawafa asilisukume tu sehemu moja kwamba linamaanisha tu kufa. Sasa kila anayetimiziwa muda wa kuishi hapa duniani kuna mambo mawili, aidha anakufa ama anaondoka akiwa mzima, bora muda umekamilika tu. Si ndio unafasiri kwamba ni kufisha huko tawafa, ni kukamilishia muda. Wacha nikukubalie akili yako kwamba kukamilisha muda ndio kufisha. Sasa kila anayekamilishiwa muda wa kuishi hapa duniani, je, huwa anakufa ama huwa kuna wengine wanatoka wazima wazima? Mfano ndio uje kujua tawafa, usilipeleke sehemu moja siku nyingine. Ikiwa kila mtu anayekamilishiwa muda wake wa kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na hata lugha yenyewe ya Kiarabu, si lazima afe. Mfano wa kwanza ndio huyo alikamilishiwa muda na hakufa. Tunakwenda katika kitabu cha Mwanzo 5:20. Mwanzo 5:20 inasema hivi, sikiliza kwa makini kabisa. Siku zote za Yeredi ni miaka 992 akafa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Haikusema akafa, haikusema Enoko alikufa, inasema alitoweka, Mungu akamtwaa pia. Kwa nini? Muda wake wa kuishi umefika, umeisha.
Umeisha.
Kwa hivyo si lazima mtu akitimiziwa muda wake wa kuishi afe. Sio huyo tu. Wa pili, twende Wafalme wa Pili 2:11.
2:12
Huyo mheshimiwa Eliya naye alikamilishiwa muda wake wa kuishi, lakini hakufa, alitoweka akaenda. 2:11 anasema hivi, kitabu cha Wafalme wa Pili: ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kwa hivyo Eliya naye kwa mujibu wa Biblia, baada ya kukamilishiwa muda wake wa kuishi, si alikufa, alipaishwa na upepo wa kisulisuli huyo. Kuna mwingine alikamilishiwa muda wake wa kuishi na hakufa, Waibrania 7:1. Ngoja nikupe vitu, sikiliza vitu hivyo, usilipeleke sehemu moja tu. Umeona? Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu wakati akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, naye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Kwa hivyo huyu naye pia hajulikani wala mauti yake hakuna, lakini muda wake wa kuishi ulipofika aliondoka, haonekani mpaka sasa hivi Melkizedeki.
alitoweka.
Kwa hivyo mtu anapokamilishiwa muda wake wa kuishi si lazima afe, sio lazima afe. Kuna kutoweka bila kufa na kuna wale wanaokufa, lakini kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu kwa Isa, wama kataluhu wama swalabu, alikamilishiwa muda wake wa kuishi, lakini yuko katika fungu la wale waliotoweka bila ya kufa. Tena ni muda uniruhusu, ungeona kibarua kizito kinakuja. Bwana mwenyekiti, haya
Nafikiria hiyo ndio mada. Mada ni je, Yesu mtoto wa Mariam alisulubiwa, aliuawa? Na nafikiria tumefika katika tamati ya mada na ribato. Nitaingia katika hii sasa. Ndio unasikia wakati muhimu, msikilizaji wetu unafaa kusikiza na unafaa kufuatilia, kwa sababu hapa ndio huwa haki huwa inapambanuka. Haki huwa inatoka inajitoa mzima mzima. Kwa hiyo hapa katika maswali tunakwenda, itakuwa sasa itaanza huko, mtamuuliza swali. Mtamuuliza swali mbili, yeye atakuja kuwauliza swali mbili mbili, atakuuliza.
Swali itaanza huko.
Itaanza huko swali, mwenye alitoa mada kama kawaida. Mtamuuliza swali, utamuuliza swali, Suleiman atamuuliza swali, itakuja tena Chaka atakuuliza wewe swali, na Suleiman kama ana swali kwako wewe itakuja tena kwa Suleiman, ataulizwa na watu wawili wawili. Hiyo ni utaratibu wa muhadhara. Siku zote huwa tunakuwa na Wakristo wawili, lakini leo hawakuwa. Leo tutakuwa na mwalimu Chaka. Kwa hiyo mtamuuliza Chaka swali, alafu katika swali na jawabu itakuwa kuna kuhojiana mpaka mtu, na isiwe hakuna ubishi, sitaki ubishi, sitaki maneno makali makali, itumike kwa nini? Thibitisha mpaka wanaosikiza waone wapi ukweli umejibana, umejificha wapi. Hapa mtahojiana, nitawapatia muda. Ukimuuliza swali unampa nafasi naye ajibu. Sio ile tu umemuuliza swali alafu anajibu umeingilia kati. Hapana, utampa muda. Akijieleza kama dakika mbili na bado maswali anayetoa hairidhishi, uko na ruhusa ya kuingia kati. Kwa hiyo mtamuuliza swali Chaka, mchungaji, mwinjilisti na mwakilishi wa leo anaibeba bendera ya Wakristo.
Naam, nitauliza swali mimi hapo.
Mimi ndio
Kwa atakuuliza swali, alafu na wewe utawauliza swali wote wawili.
Wataniuliza swali. Okay. Haya.
Kwa hiyo utakuwa na swali mbili, utamuuliza Yusufu na utamuuliza Suleiman. Lakini hawa watakuwa na watakuuliza swali na wewe pia swali mbili. Kwa hiyo wataanza swali. Msikilizaji, sikiza swali na usikize jibu. Haya, karibu.
naomba katika swali naomba unisomee kitabu cha nini? Kitabu cha 19:16 Yohana. Na base swali yangu ina base kwa aya mbili.
Yohana 19.
19:16. Wasikilizaji nyumbani huko na watazamaji wa Lolwe TV, kuweni makini sana katika hili swali, maana pia na nyinyi mnatakana muulizane pale nyumbani na muweze kutafuta hilo jawabu mkiwa huko nyumbani. Chukua Biblia yako, soma hili andiko na wewe, na andiko la pili ambalo nitakalo lisoma unitafutie jawabu, ama utafutie rafiki yako jawabu mlioke naye nyumbani mkitizama katika Lolwe TV. Haya, soma.
Naam, 19:16 nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
Teremka chini.
Akatoka hali akichukua msalaba wake mpaka mahali paitwapo fufu la kichwa.
akijichukulia.
Sawa.
Naam, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fufu la kichwa, au Kiebrania Golgota, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
Safi. Tulia. Kwa mujibu wa Yohana 19:16 mpaka 17, Yesu alipeanwa akatoka amekokota msalaba wake mwenyewe, amejishukulia mwenyewe kama ninavyofahamu Kiswahili vizuri, mpaka fufu la kichwa, yani kwa Kiebrania Goligotha. 15:21 Marko linaingia swali pale.
Na Marko 15 aya ya 21 kuendelea, nitasoma kwa jina la Yesu.
21.
Inasema, wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Naam. Baba yao. Ndio. Ndio.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgota, yaani vuvu la kichwa.
Safi.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Imetosha. Sasa swali linakuja kwako Mwalimu Shaka. Kwa mujibu wa Yohana ambaye ni mwanafunzi wa Yesu na Marko bado ni mwanafunzi wa Yesu, na wote kwa itikadi na imani ya Kikristo waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Na nina imani kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuwa na shaka katika jambo lolote, wala hawezi kutuweka katika itirafu yoyote. Mimi nauliza, ni Yesu yupi aliyejibebea msalaba mpaka Goligotha? Na ni Yesu yupi aliyebebewa msalaba na Simioni Mkirene, ili mimi niamini kwamba Yesu kafa?
Wasikilizaji, nafikiria mnafuatilia swali. Swali ni kuwa kuna Yesu moja anabeba na moja anabebewa.
Naam.
Haya, karibu Mwalimu Chaka.
Naam, nikienda moja kwa moja katika majibu ya swala hili, kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumeweza kuthibitisha kutoka kwenye maandiko kwamba Yesu kafa na aliyekuwa msalabani amesikizwa akizungumza. Lakini vile vile nimetoa maandiko ambayo ndo ndugu zetu wanajenga katika imani yao kwenye Qur'ani. Mathalan, nimepeana mfano wa Qur'ani sura ya 8 ya 17 ambaye walimu wote pamoja na mwenyekiti wameshindwa kuthibitisha, kwa sababu pale Allah amepeana mfano wa kusema kwamba hamkuwaua kama vile alivyomaanisha kwenye sura ya 4 aya 157. Jambo hilo inaonekana kwa wazi kwamba wamekubaliana nalo, ndio maana wajaliguzia. Lakini nikija kwenye swala ambalo limeulizwa, inaonekana kwamba kuna Yesu ambaye amejichukulia msalaba wake mpaka Goligota, na kuna huyu ambaye kuna mtu mwingine Simoni Mkirene. Kerene, unaposikia Kerene maanake Cyrene ni nchi ambayo sasa hivi inajulikana kama Libya. Huyu Simoni Mkirene alikuwa ni Mwafrika kutoka Libya, akasurutishwa haubebe msalaba wake, na maandiko yanasema ni baba yake Iskanda na Rufo. Sasa kwa nini kwanza itaje Iskanda na Rufo? Kwa sababu zama ambapo wanafunzi wanaandika maandiko haya, Iskanda na Rufo ni watu ambao walikuwa wanajulikana kwenye kanisa la awali, na ndio maana ukisoma Warumi 15 wametajwa nisalimieni Rufo, kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wanajulikana. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba walikuwa na watu walijifahamu kwamba baba yao alimsaidia msalaba Yesu. So there are people that came to faith later. Sasa kwa nini sasa Yohana yeye hajataja jambo hili? Ni kwamba yes, ndio wanafunzi hawa wote wamefufiwa na Roho Mtakatifu, lakini sio kila habari wameziandika. Mathalan, Yohana hajatuandikia habari za kuzaliwa kwa Yesu. Sasa hatuwezi tukasema Yesu hakuzaliwa.
Mwalimu Shaka, unajua katika swali langu unanipeleka kando.
Tulia kwanza na najibu swali lako. Ndo nakujibu hivyo, alafu nikimaliza utani.
Katika hili andiko Yohana sio kwamba hati ya kuweza kuna mambo hakuyaandika. Ye ameweka statement clear. Amesema Yesu alijichukulia msalaba wake mpaka Goligotha. Ina maana hapa alifuatilia vizuri sana. Ina maana hapa Yohana alifuatilia akaona huu msalaba Yesu aliubeba mpaka wapi. Kwa sababu hakuandika kitu ambacho hajui. Anasema aliubeba mwenyewe, alijibebea mwenyewe mpaka Goligotha. So ina maana hapa alifuatilia mpaka akahakikisha mahala msalaba Yesu alifikisha.
Unapo
Sawa. But Marko hapa na yeye anasema jamaa, wakati Yesu alibeba msalaba akiwa barabarani alipatana na Simioni Mkirene akabebewa msalaba, na hao wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
sasa
Sasa mimi nashindwa kuelewa ni Yesu yupi huyu amejibebea ambaye Yohana alitizama kabisa amebeba msalaba akafika Goligotha, na ni yupi huyu ambaye Marko naye anaona hapa Yohana, wewe hapa si sawa. Yesu, kuna mwingine ambaye alibebewa. Sasa tuamini ipi?
na unajirudia katika maelezo yako, na ndio yale ambayo nimekwisha kuyaeleza kwamba sio kila tukio ambalo limeelezea, kila aspect ya tukio jinsi lilivyoenda limeelezwa, na ndio maana utaona kwamba Mathayo, Luka na Marko wameitwa, wasomi wanasema synoptic gospels, kwa sababu wamesimulia masimulizi ambayo yanafanana fanana.
Naam. Naam. Lakini unajua kuna hatari pale.
Lakini tulie kwanza nikufahamishe.
Unajua hatari yenyewe.
Ngoja
Hatari yenyewe ni katika Matendo gapi? Kwamba Yohana bado ndiye Marko.
kidogo kidogo.
12:12.
Hatari sana.
Sasa unaposema Yohana ndiye Marko, John Mark, ndio nitakufahamisha kwa sababu ndio maana niko hapa na ndio maana nimekuwa nikifanya utafiti wa Biblia kwa miaka takriban 12 sasa hivi.
Sio mimi, ni maandiko. Naam.
Sio kwamba ni swala ambalo ninaling'ang'ania tu hivi na kusema a. Sasa sio kila tukio limesimuliwa na mwinjili moja kwa moja, kwa sababu Yohana hajamtaja Simoni Mkirene, haina maana kwamba habari za Simoni Mkirene si kweli. Nitakupa mfano.
Mwenyezi Mungu kwa imani yako ametaja habari za Musa katika takriban sehemu 4 hivi ambazo naweza nikazikumbuka. Ukisoma sura Taa, amesimulia kisa kile kile kimoja ambacho ni cha Musa kuja katika bonde la Tuwa na kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Sasa ukisoma kile kisa katika sura ya 20, ukaja ukasoma katika sura ya 28, ukaja ukasoma katika sura ya 32, utapata maelezo ya kisa kile kile kimoja but in different ways. Na tukipata kidogo, si nje ya mada,
Mwenyekiti ako nje ya mada huyu.
Kidogo tuheshimu kanuni ya jalsa wanaosikiza hapa.
ndio nimekueleza. Haina maana kwamba nakupa tu mfano. Nakupeni mfano.
Mimi hapa kazi yangu ni kumoderate.
Naam.
Naingia kati. Naomba, unajua masala na msalaba tunaojadili hii na masala ya kisa ya Musa. Kisa ya Musa iwe na mgongano na nini kidogo.
Ni mambo mawili tofauti.
Mimi naingilia, naweka sawa, narudi mtahojiana.
Sijasema mgongano mwenyekiti.
Kisa ya Musa hata iwe na mgongano mara 20 haifanyi uhalisia wa Musa upotee, lakini masala na msalaba, Mungu anasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu. Ikiingia tu ikhtilafu, mgongano, basi msalaba unakuwa ushapotea, inakuwa hajasulubiwa. Kidogo narudi kwenu. Swali ulioulizwa, kuna andiko moja Yesu kabeba na moja akabebewa, ni gani ya kweli?
Ndio maana nikaeleza hivi, haina maana kwamba kwa sababu Yohana hajaelezea kisa cha Simoni Mkirene kwamba kisa hiki si kweli. Na ndio maana nikasema hawa watu walikuwa ni watu maarufu. Kwa sababu gani? Kwanza jiulize hili, kwa nini Simoni hawe katika Wayahudi wote ndiye mwenye kubeba msalaba? Kwa sababu Simoni ni mtu mweusi, asili yake Libya. Kwa hivyo Wayahudi, tulia kwanza.
Kwa hivyo wewe unamuunga mkono Marko kwa sababu wewe umebesi kwa Simeon alibeba, na hapa kwa Yohana ambaye anasema Yesu alijibebea mwenyewe mpaka Golgotha.
Tulia kwanza.
Tuchukulie vipi haya maneno ya Yohana?
Ndio maana nikakueleza hivi, Yohana kuna visa ambavyo amesema, na Yohana mwenyewe anasema katika Yohana ile 20 anasema kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo sijayaandika humu, na anasema kama ningeyaandika hata ulimwengu mzima usingeweza kutosha, kwa sababu angalia,
Aliandikia wapi?
Wacha nikubaliane naye, nakubaliana na wewe.
Yesu amezaliwa, ameishi, ametenda matendo yote haya. Sasa tungeanza kusimuliwa, jana Yesu alikula samaki, siku nyingine
Hiyo nakubaliana na wewe kabisa. Hapo mimi nakubaliana na wewe. Kuna mambo mengi ambayo Yohana hakuyaandika, lakini hapa tumebahatika kupata jambo moja ambalo Yohana ametuandikia. Hili ambalo ametuandikia, alituandikia kwamba Yesu alijibebea msalaba mwenyewe mpaka Golgotha. Hili alifaulu kuandika. Na Marko anasema kule Yesu alibebewa na Mkirene. Tuamini lipi ili tusadiki kama Waislamu kwamba Yesu kweli kafa? Tuamini lipi?
Asante. Kwanza, wakati waandishi hao wanapoandika kina Yohana, wanapoandika kina Marko na nani, ni matukio ambayo yameandikwa baada ya matukio yenyewe kutendeka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sio kwamba wakati wa Yesu kulikuwepo na Injili.
Ala.
Labda nikufundishe jambo moja.
Tumemuelewa.
Oh.
Ndio maana Yesu akawaahidi kwamba nitakapoondoka Roho Mtakatifu atakukumbusheni yote.
Ala.
Unaona, na hatawafundisheni yote. Kwa hivyo matukio haya yameandikwa baadaye.
Kumbe Qurani.
Okay.
Unaona, hilo ni jambo moja. Na ndio maana nikakupa kidogo, ndio maana nikakupa mfano ambao ni halisia, ambao mnajaribu kupinga, japo hupo kwenye mantiki ya mada, kwamba kisa kinaweza kikasimuliwa in 3 different ways, in 4 different ways, lakini ni kisa kile kile kimoja, na wala huwezi ukasema hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja hivi basi hapa ina maana ni mgongano.
Nimeanza kukuelewa sasa.
Itakuwa ni ufinyu wa elimu.
Tizama kamera kidogo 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 kama mwenyekiti moderator nimalize, tuingie kwa maswali mengine kidogo, naingia kama moderator.
Itakuwa ni ufinyu wa elimu. Kwa hivyo kidogo mwenyekiti, labda nikukate nirejee kwenye mada. Naam.
Kuna historia nyingi tu vimesimuliwa, labda hata wale wafasiri na wanaonukuu.
Naam.
Kwanza nashukuru vile kuwa hawa waandishi wenyewe wanajitafutia tafutia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba havina uhakika, kila mmoja anajiandikia. Sasa hapa kitu kimoja mimi nataka nidokeze. Yohana anajitegemea. Ujue ni kitabu inajitegemea kando na Marko.
Naam.
Anajitegemea na utafiti wake. Na Marko anajitegemea na utafiti wake. Hawa wawili tushike gani moja? Waambie wasikilizaji.
Kama nilivyosema kwamba hii ni oral society. Habari za Yesu zimesimuliwa katika jamii miaka mingi kabla habari hizi ziandikwe. Ni sawasawa na habari za Mtume Muhammad. Leo tunazo historia Ambayo tunaifuata, lakini ni historia ambayo mathalan Imam Bukhari miaka mingapi baada ya Muhammad kuwepo, miaka mingi tu, hadithi zenyewe zimeanza kuandikwa wakati wa Abdallah bin Malik miaka 200 baada ya mtume kuondoka. Lakini leo hatuna shaka kwamba kisa ambacho wanatusimulia ndicho. Kwa hivyo ninachosema ni hiki kwamba habari za Yesu kufa na kwamba haliishi na kwamba halionekana baada ya kufufuka kwake ni vitu ambavyo viko takriban na vilijulikana, na ndio maana Petro anaposimama siku ya Pentekoste 50 days baada ya tukio anasema, O men of Israel, listen, huyu Yesu mtu wa Nazareti, Mungu alimshuhudia kwa miujiza. Wangemkataza wamwambie kweli sisi tulinuia kumuua Yesu, lakini Mwenyezi Mungu akatuadaa
Bwana mwenyekiti, naona ni kama hana jibu.
Kidogo.
tukamuua Simoni Mkirene au tukamuua Yuda. Unaona?
Narudi tena kwa wasikilizaji. Unajua kuna vitu ambavyo kwamba katika Uislamu havina ikhtilafu. Ahlu tarikhi juu ya mtume hakuna moja amesimua historia tofauti ya mazazi ya mtume, hakuna. Ahlu tarikhi wote ukiwaangalia wote, mimi hapa kidogo,
Na tutamwalika maana anakaa anataja taja hizo, tutamwalika tujadili.
ahlu tarikhi wote wako 68 wale ile tarikhi tunategemea history wote wamesimua habari zinaambatana, na unajua ni habari za kuandikwa. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja, nakupa nafasi ya mwisho, chance ya mwisho, tuchukue maswali mengine. Kati ya Marko na Yohana kuna kubeba na kuna kubebewa, tuchukue gani?
Naam.
Ndio nimeeleza hivi. Ni sawasawa na leo rais amekuja ametembea Kenya, Rais Magufuli amefika Kenya. Alafu nakupa mfano halisi.
Naam.
Ana taarifa ya habari jioni zinatoka kwenye KTN na taarifa habari zinatoka kwenye Nation TV.
Amefanya Biblia kama KTN na Nation.
Sasa sikiliza bana,
Oh.
Taarifa ya habari.
kupeana mfano huo haina maana kwamba nachukua neno la Mungu nalifananisha na, lakini nakupeni mfano kwa sababu hata Allah ametumia mifano ili wanadamu waweze kufahamu.
Naam.
Kwa hivyo sasa Nation TV inaporipoti zile habari na KTN ikaripoti habari zile zile, wanaweza wakatumia lugha ambayo ni tofauti, lakini wote wanaelezea kisa cha Rais Magufuli kutembea Nairobi.
Na Roho Mtakatifu hana hizo sasa unazoleta wewe.
Sasa unapokuja kwenye habari za Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu hana, hawezi kuitalifiana. Roho Mtakatifu si sawa na waandishi wa habari, ule ni ufunuo wa Mungu, huwezi kuja hivi hivi.
sikiliza, nakuombeni mnisomee kwa sababu nyie nao mnaamini katika imani yenu.
Bwana mwenyekiti, huyu jamaa hana jawabu.
Labda nikupeni mfano.
Kidogo
Jawabu halipo.
na nafikiria tunapeleka mjadala sivyo, kwa sababu wakati unatoa mfano waandishi wa habari, majournalist, hakuna watu wabaya na waongo kama majournalist.
Unaposema kwamba sina jawabu,
Umemaliza.
Hakuna watu wabaya na waongo kama majournalist. Wakitaka kukuharibia leo wanakuharibia, wanadokeza habari za uongo, wanaweza kusimua umebaka. Kwa hiyo habari kwanza wewe chaka kidogo, hapana.
wewe unakuja kwa majournalist wanakurekodi alafu unasema huyu.
Unaona, tunaeleza uhalisi wao. Hata juzi kama baba aliwaeka hadharani akasema majournalist unajua wana habari zao. Unaona? Hata na ndio ujue zamani walikuwa Mwenyezi Mungu amewaita na jina kama walikuwa ni kama mashuara. Mungu asema yatabi'uhumul ghaun alam tara annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la yafalun, wanasema mambo ambayo kwamba hawafanyi.
Kweli.
Kwa hiyo nafikiria siku zote hatuwezi kulazimisha jibu ipatikane.
Kweli kabisa.
Nafikiria nukta ambayo kwamba Mwalimu Chaka ameweka, anasema hizi habari Yohana, kuna habari nyingi hazikuandikwa, na anasema sio lazima ziambatane zote,
Amesema ni kama waandishi wa habari.
ni kama waandishi. Kwa hiyo tuchukue Suleiman, una swali ya kumuuliza
Ma journalist.
Bwana, wacha nifurahi kwa sababu unajua jawabu linapokoseka huwa inaeleweka kwamba limekoseka,
Mwalimu Chaka bana?
Naam.
hakuna. Bwana Yusuf, mahali umefika, mimi nataka niongezee kitu kidogo pale kuthibitisha kwamba Qur'ani imesema kweli kwamba wale wanaodai Yesu alikufa wanafuata dhana, lakini ushahidi kweli haupo.
Naam. Naam.
Sasa umemuuliza kuhusu swala la kubeba msalaba, imeshindikana.
Naam.
Mimi naja swala la kusulubiwa. Kama ni kweli Yesu alisulubiwa, alisulubiwa saa ngapi? Kama ni kufufuka, mashahidi ni kina nani? Hiyo yote hakuna. Hii kesi itahukumiwaje hata kama ni kotini? Ukisoma 15:25 Marko, hebu bwana Yusufu, naomba unifungulie, ndio uje kujua hapo
Unajua paka Hegi wameikataa mwalimu.
hakuna ushahidi.
Hiyo wameikataa paka saa hii haijaanza, kesi imepelekwa.
Hii ni mambo ya propaganda. Ndio narudia pale, haiwezekani baba kutongoza utongoze wewe, kuzini uzini wewe, raha usikie wewe, alafu madhambi akabebe Yesu. Hii haingii akilini, na Yesu hajakutuma.
15
15:25 Marko.
15:25 Marko inasema, basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Subiri. Marko anasema saa 3 asubuhi tayari Yesu yuko wapi? Msalabani. Haya, twende kwa Yohana 19:14.
Pale pale, yani tunarudi kwa wale wale.
Tunarudi hao hao, si ndio waandishi hao? Twende kwa hao hao waandishi majano.
19:14 Yohana inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Yohana. Safi kabisa.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Ndio.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Kwa hiyo Yohana anasema hapana, saa 6 ya mchana bado Yesu alikuwa hajasulubiwa, yuko kotini kwa Pilato. Ndio watu sasa wamejaa pale, wanaanza kusema ondoa yeye, piga yeye, ua yeye. Saa 6 bado hajasulubiwa. Marko anasema yeye saa 3 asubuhi alikuwa zamani msalabani. Sasa which is which? Secondly, ukija hata katika mafufuko ushahidi hakuna. Wewe Mathayo, wewe ama wewe Marko ulituandikia Yesu alifufuka, mashahidi walikuwa ni kina nani? 16:1.
Marko 16:1.
Angalia balaa. 16:1 Marko. Marko 16:1. Angalia Marko, wewe ulituandikia Yesu alifufuka, mashahidi ni kina nani?
Haya ndio mambo yanafanya tusiamini.
Ndio wewe ukaona kama mwandishi ukatuandikia.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalini na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
1, 2, 3. Endelea, endelea.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza.
Ndio.
Wakasemezana wao kwa wao, nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa.
Kwa hiyo kwa hivyo hapa Marko anasema ni wanawake watatu ndio waliokwenda kaburini wakashuhudia jiwe lishavingirishwa, Yesu ashafufuka. Wanawake wangapi? Watatu. Ndio maana Marko akatuandikia. Haya, twende kwa Yohana 20:1.
Yohana 20:1.
Angalia Yohana.
Biblia hapa hii sijui Bin Suda atawezana nayo.
Hii Bisuda hapa akahaoni ndani hapo.
20:1 inasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kugali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Naam. 1. Ndio.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simioni Petro.
Yohana anasema sikiza nikwambie bana, aliyeshuhudia jiwe limevingirishwa alikuwa mwanamke huyu Mariamu Magdalena peke yake.
Mmoja
Sasa tunarudi pale which is which. Mathayo 28:1 naye anasema nini Mathayo naye? Muangalie.
Mathayo 28:1. Hapa nadhani mwalimu Shaka ako na kibarua.
Utakuwa na kibarua kigumu. Ukija pale pale kwa kusema kwamba unajua ripoti hiyo inaweza ikaletwa kivingine kwa huyu, ikaja kwa hiyo kivingine, NTV ikaleta vingine, ili neno la Mungu.
Ikaja NTV, ikaja Lolwe TV.
Wewe usiingize hivyo.
Inasema hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitizama kaburi.
1, 2,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe,
Ndio. Mathayo anasema walikuwa ni wanawake wawili tu, si watatu kama anavyosema Marko, wala si mmoja kama anavyosema Yohana.
na sio mmoja.
Walikuwa wangapi? Wawili. Sasa unakuta hii Biblia yenyewe inajigonga kuhusu swala zima la kifo cha, na ushahidi uko mwingi, uko mwingi, uko mwingi. Hata kwenye mavazi
Sasa swali
Sasa swali
utakuta mara Yesu azali.
lako lipi?
Swali.
Kwa hivyo mimi naona huyu ndugu, ikiwa ile la kwanza linashindikana, hata ile nitakalomuuliza litashindikana. Kwa ufupi, wacha mimi nilikuwa namfafanulia tu ajue ukweli hakuna.
Uliza. Hauna swali?
Sina swali la kumuuliza kwa sababu hata jibu.
Auliza. Swali.
Ashauliza hivyo, ashatoa maandiko.
Sijatoa maandiko nikauliza, mimi nilikuwa nakufafanulia kwa sababu ikiwa huyu kaka amekuuliza swali moja, bwana mwenyekiti, swali moja
Kwa hivyo basi nitaomba na mimi nipewe muda wa kufafanua, alafu nitakuja kunini.
Swali
la kwamba Yesu yupi aliyebebeshwa msalaba ama ni yupi, labda nimuulize kiswali kidogo. Kwa mujibu wa Mathayo 27:45 inasema Yesu alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ina maana Yesu alithibitisha kabisa Mungu amemwa. Ukija Yohana 8:29 Yesu anasema hakuna siku Mungu ashaye kuniacha peke yangu.
Umeona? Sasa ni tunafata Yesu. Kama Yesu hajawahi kuachwa hata siku moja, na maana msalabani hajaenda basi. Sasa the question is, ukisoma Matendo 10:39 inasema walimuua wakamtundika mtini. Ile ingine inasema Yesu akiwa msalabani analia. Sasa tunafata Yesu aliyewekwa msalabani akiwa tayari ni maiti, au tunafata Yesu ambaye akiwa msalabani alikuwa mzima?
Haya, wasikilizaji, nafikiria mnafuatilia kongamano
Haya.
Hilo ndo swali
na mjadala, na kikao hii ni kikao ya elimu.
tena dogo kabisa.
Nafikiria swali ni huu, kuna Yesu katika Matendo ambaye kwamba walimuua wakamsulubisha, na kuna Yesu huyu wa Mathayo akiwa msalabani anasema Elohi Elohi lama sabaktani. Ni gani ya kweli katika hizi mbili?
Naam, mwenyekiti, kwanza nitaomba muda kwa sababu amezungumza mambo mengi takriban, na nimeyanukuu hapa maneno ambayo ameyazungumza kwa muda ambao umemruhusu, ili uniruhusu na mimi ni kwanza
Yesu yupi? Lakini bwana mwenyekiti, naomba angejibu swali kwanza, alafu sasa ndo ukafafanua, kuliko kuanza kufafanua na
sasa baada sawa,
Kidogo
jawabu la swali halipo.
hapana, kwa sababu ulianza kule katika ufafanuzi.
sawa, wacha tunampa muda katika ufafanuzi ya hiyo
Naam, kwa sababu
Pewa atakaa dakika 5.
mambo uliyosema. Akifafanua, akienda akifafanua, uko na haki ya kuinterfere na kumwambia hapana, sikusema hivi.
naam.
Okay.
Kwa hiyo mtahojiana,
Naam.
Haya.
wacha afafanue pahali ambayo kama unaona anapindisha reli linapinda, unaweza ku
Katika mambo ambayo ndugu Mazinge Suleimani ameyataja, kwanza ametaja habari za Enoko ambayo Uislamu anasema ni Idrisi, akataja habari za Elia, akataja habari za Melkizedeki. Kwanza kabisa niseme jambo moja kwamba habari za Idrisi au Enoko zilivyotafsiriwa ndani ya Qur'ani ni tofauti sana na zilivyotafsiriwa ndani ya Biblia. Qur'ani inafundisha jambo moja, kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Hili ni fundisho la Kiislamu, sio fundisho la Biblia. Na katika fundisho la Uislamu hakuna sehemu ambapo huyu Idrisi alitwaliwa, hakuna. Naomba nisomee Qur'ani 19 aya ya 56 pale. Nianze na haya ambayo ameeleza pale, alafu nakuja kwenye habari za masaa ya Yesu kufa.
alafu kidogo Mwalimu
Naam.
Chaka, ulivyorudi hivyo nyuma, hawa nao wanakusikiza. Ukimaliza kuongea wanaandika pointi, watainterfere tu pole pole.
Takriban, na ndio maana nilikuwa nikiandika. Ndio maana
Mjadala sasa ushaangalia sasa, naondoa ile protocol ya mwanzo. Sasa vile umeingia, unajua sasa sio maswali tena, kwa sababu sasa ushaharibu.
Amerudi tangu mwanzo kwa mambo ya libato.
Sasa kidogo angalia wewe sasa twende tuchukue kanuni zile za barabarani za street dawa. Wewe ukimaliza kuelezea na wao wanaandika pointi, wataingia tena dakika zao.
Taib, haina neno.
Haya, inshallah.
Haina neno.
19
19, naomba nisomee aya 56.
19:56 nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Namtaja Idris katika kitabu hiki.
Namtaja Idrisi katika kitabu hiki.
Bila shaka yeye alikuwa mkweli sana na nabii.
Sasa na alikuwa ni mkweli na nabii. Sasa huyo Idrisi alikuwa nani? Wanachuoni wa Kiislamu wametufafanulia. Nisomee aya 56 hapo katika mwanachuoni anasema nini?
Huyu ni katika mitume wa zamani kabisa na alikuwa Misri baada ya Nabii Adam. Hapana mtume wa zamani kabisa aliyetajwa katika Qur'ani kuliko yeye.
Sawa.
Basi yeye ndiye wa pili katika hao mitume 25 waliotajwa habari yao katika Qur'ani.
Endelea.
Na hicho kisa anachonasibishiwa cha urafiki wake na malaika wa jua, hata akamfikisha kote huko alipomfikisha, hata akamfikisha peponi,
Eti akaenda peponi bila kufa,
akakataa kutoka,
akakataa kutoka peponi.
na yuko huko mpaka leo. Sio maneno yaliyo sahihi.
Sio maneno yaliyo sahihi. Mwanachuoni wako anasema hayo maneno sio sahihi, si mimi. Sasa wewe utapingana na mwanachuoni wa kwenu useme hapa kweli, hapa mimi naamini hivi, lakini Qur'ani inazungumzia. Sasa itabidi tujiulize, hivi wewe na Qur'ani tumfuate nani? Habari za Melkizedeki ni habari kubwa na tutapata muda, na nafikiri nitamuomba mwenyekiti atenge muda maalum wa kuja kumjadili Melkizedeki.
Lakini bwana mwenyekiti, kama ulivyosema kwamba ikifika mahali kuna pinda unaweza ukafanya nini?
Ngoja kidogo.
Mnahojiana.
Kwa mujibu wa Mwanzo 5:20 haikusema kwamba
Hayo ni maneno sio sahihi.
Henoko hakusema kwamba Henoko alienda peponi akakatalia kule. Maandiko yamesema Mungu alimtwaa tu.
Naam.
Sawa.
Ngoja, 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 usiongeze ya kwako, tunahojiana sasa.
Mnahojiana, mko na haki ya kuhojiana.
Kwa mujibu wa Mwanzo 5, sikuhoji mimi, nimesema naingilia kwa sababu hii haipingani na ile aya kule tuliotoa.
Sasa unapoanza kunioji wakati napitia yale kwanza, itakuwa kidogo unanikorofisha kidogo.
Tafadhali.
Hii maelezo inasema ile kisa cha watu kusema alienda peponi akakatalia huko si sahihi.
Si sahihi.
Na ile Mwanzo 5:20 haijasema alienda peponi akakatalia huko. Naomba ifungue hiyo
Aha,
Alibebwa na Mungu.
hayo. Kwa hivyo hapo sijui unaongea nini.
kwa hiyo
Hii 5:20
Mwalimu mwenzangu, mimi nauliza imani yake Bwana Shaka amebesi kwa hii Qur'ani ama katika
muache
kidogo
Biblia? Hebu jaribu kutueleza imani yako, maana hapa katika basement yako inatakana ubase katika imani yako.
mwalimu unipatie. Naomba
Kwanza ndio ni vizuri ni base katika imani yangu, na katika imani yangu kwanza, we Qur'ani si kitabu chako.
Naam.
Katika imani yangu Qur'ani ni kitabu cha Allah, unaona? Kwa hivyo ninapokinukuu na kinukuu kama vile kitabu cha Allah, sio kitabu chako wewe Muislamu.
Naam.
Na ndio maana
Kidogo kidogo kidogo. Naona namna tunavyopeleka hii mjadala watu wanakwenda kuangalia.
Naam.
Watu wengi. Hii sio hii tunapeleka sasa, tushaingia kimuhadhara. Kwa sababu naona Chaka tayari ushatoka kabisa nje ya mada. Mada ni hivi.
Hata nje ya swali
Hawa wanajaribu, hawa walimu wangu wamejaribu kuipora msalaba, wamekataa, wametoa maandiko mgongano. Wewe umeng'ang'ania Idris. Idris hata tukimjadili, hakuna siku nitakukalisha chini nikwambia tumjadili Idris.
hayuko kwa mada.
Hakuna. Kwa sababu la yamfa, haivunji imani yangu wala haivunji imani yako, lakini msalaba ndiyo ngome yako. Ukristo bila msalaba hakuna. Sasa naomba hivi, andiko alizozitoa Suleiman pole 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 pole
haya mwenyekiti, na nije kwenye maandiko aliyoyatoa,
aya haisemi hapa.
pole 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 pole. Huko sasa mnapokwenda mnaharibu kanuni.
Ni kwingine. Ni kwingine.
Tunaingia kwa
Mnaharibu kanuni
na tuje kwenye
mjadili mwingine.
pole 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 pole.
msalaba.
Msalaba huyu kachafua, katoa hii andiko, hii andiko Luka anasema hivi, hii ya mwanzo ya mwalimu tumejaribu kuzungumza, nikaona acha niondoe kwa sababu tunaharibu muda.
Sawa.
Jawabu hana.
Hii ya pili amegusagusa.
Haya mwenyekiti,
Kwa sababu unapoenda kwa Idrisa unaonesha Suleimani maandiko aliyotoa yote.
nimekupata. Nije,
Kwa sababu sasa wewe safisha, jaribu kuweka sawa.
alright, nije kwenye masaa ya kufa Yesu.
Na sasa kidogo, na wakati unazungumza hii sasa sio mambo ya ribato wala mada, mnahojiana. Ukiongea dakika mbili akaona hajaridhika, kwa sababu yeye aliuliza swali hawezi.
Atakukata.
Ni kama sasa vile unaona interview ya TV, atakuhoji kwa nini unasema hivi na hivi na hivi.
Hiyo Qur'ani, hii Qur'ani aliyotoa huyu kwamba Idrisi alikwenda akakatalia huko, hiyo mimi sijasema,
Nije kwenye amesema mwenyekiti twende.
Idrisa pole pole.
na hii aya hapa haijasema.
Idrisa kando na hii na hii, Allah anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, tulimnyanyua sehemu ya juu. Kwa hiyo tutosheke na maneno ya Allah. Allah anasema alimnyanyua. Unaona?
Basi
Na ahlu tarikh wanasema alinyanyuliwa mpaka peponi. Kwa hiyo turidhike, tutoke huko. Maneno ya Allah yanakoma. Sasa katika ile maelezo, yale maelezo sio maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maelezo ya Farsi. Na hakuna siku utaingia msikitini juu ya mimbari, Abdullah Farsi kasema bana, ndio unaona, na ndio unaona katika aya 46 aya 5 maelezo anasema maneno yote ambayo kwamba na mimi nimeandika ikienda tofauti na Qur'ani mtupe kando. Kwa hiyo turudi katika
Alright, mwenyekiti turudi kwenye
Na ndio desturi ya
msalaba.
mada ya
wanazuoni wa Kiislamu.
Msalaba, msalaba, naam, msalaba.
msalaba. Alright.
tutaamini Yesu ambaye alisulubiwa akiongea pale juu, ama ni huyu aliuawa hapa chini ndo akaekwa pale juu?
Naam. Naam.
Ni Yesu yupi nyie anayewaokoa mnayedai alikufa?
Naam.
Kwanza kabisa matukio ya kufa kwa Yesu ni kwamba amesulubiwa hali ya kwamba hajafa. Amesulubiwa. Ukisoma Marko sura ile ya 5, labda naomba nisomee hapa Marko sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia aya 39, anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mkimtundika katika mti. Kwa hivyo anaposema katika Matendo ile 10 ambayo nimesoma 5 aya 29 30.
Ni matendo ngapi umetoa?
Ukisoma ile 10 aya ya 30 ambayo uliisoma mwanzoni, ukaingiza neno ambalo halipo katika Biblia. Unaona neno gani ambalo umeliingiza? Naomba niisome tena ile Matendo 10, maana ndio ulijenga swala lako pale. Inasema hivi 39 inasema, nasi tu mashahidi wa mambo hayo yaliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye mlimuua mkamtundika mtini. Mlimuua mkamtundika mtini. Sasa hapa ukaingiza neno kisha. Unaona katika usomaji wako, na kwa sababu tulia kwanza.
Bwana mwenyekiti, sina sikia chi Kiswahili hapa.
Watamaliza kama dakika mbili alafu tutamhoji.
Mlimuua mkamtundika mtini. Sasa je, ni kwamba walimuua kwanza Kisha wakamtundika. Hapana, ni lugha, ni lugha. Na ndio maana ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza inasema whom you crucified, whom you killed by crucifying him. Unaona, whom you killed by crucifying him. Sio kwamba tendo la kumuua, tulia kwanza, sio kwamba tendo la kumuua limetendeka.
Mimi ningesema hivi. Hata hii Matendo 5:30 uliyotoa inakumaliza mwenyewe.
Tulia kwanza, nimetoa andiko.
Wewe umetoa andiko, lakini sasa naona kuna mahala ambapo wewe unakosea.
Mnahojiana.
Ehe, ninakosea wapi?
Wajua Mungu hachanganyikiwi. Mwenyezi Mungu si wa kuchanganyikiwa.
Sawa.
Sikiliza ile andiko uliotoa mwenyewe. Mungu wa Matendo 5:30. Matendo 5:30. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua. Sikiliza ile inatangulia. Nyinyi mlimuua mkimtundika katika mti. Tuje hapa kwa Kiswahili. Mlimuua mkimtundika katika mti. Tuchukulie ni kitu ni continuous inaendelea.
Kwanza mnaua
Mmemuua mkimtundika kwenye mti. Ina maana huyu mtu akifika kwenye mti ashafanya nini?
sako.
Tuchukulie tu vile maandiko imesema, twende continuous vile anavyosema.
Alafu bwana Mazige, mimi naharibu kabisa na naonesha kabisa hakuna kitu kama hiyo.
Kidogo kabla waharibu, ni muda wangu wa kujibu swali.
Mlimuua, tuseme mlimuua mkimtundika. Ina maana wakati anaenda kutundikwa alikuwa anaendelea kuuawa. Ameuawa akitundikwa. Kwa hivyo aliuawa before hajaekwa pale juu.
Lakini mimi pole pole
The question is, yule aliyelia pale msalabani, sawa, na huyo aliyeuawa ndo akatundikwa ama aliyeuawa akitundikwa?
Ndio na kuongezelea kidogo pale Ufunuo 13:8, hiyo ni nyingine nayo inasema walimchinja.
How?
kidogo. Tunaenda mbali, hebu kidogo, hebu kidogo, kidogo.
Sasa hiyo balaa nyingine hiyo, kachinjwa Yesu.
Jawabu lipatikane bwana
Mkileta pole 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 pole
Hapana,
mwenyekiti.
pole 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 kidogo Chaka,
Ufunuo 13:8, asije akaongeza jambo ambalo alipo.
utamweka sawa, utamweka sawa. Unajua mwalimu Chaka, kama mimi najaribu kuchukua ile point ya muhimu. Yeye anawaambia hiyo andiko uliyosoma ikisomwa na nani? Ikisomwa na lugha ya Kimombo.
Kiingereza.
Nafikiria ni kama kutoa tafsiri kwa tafsiri, kwa sababu yote ni tafsiri.
Yote ni tafsiri tu.
Kwa hiyo kama waliharibu katika Kiswahili, hata Kiingereza haiaminiki. Hebu naomba anapojibu swali akitumia dakika 1.5 unaweza kumuinterfere.
Atoe ya Kiebrania.
Hiyo ndio raha ya mjadala. Wacheni aongee, ukiona anapindisha hapo hapo, kama vile ulifanya katika tano hiyo tano hivyo hivyo, akiongea akienda akipinda.
Sasa endelea.
Naam, ni kwamba hivi nadhani nimetoa ushahidi wa kuthibitisha kwamba kwa mujibu wa Biblia aliyekuwepo msalabani amezungumza, na si sentensi hii moja tu, ila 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 ma taraktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na mambo hayo ananukuu katika Zaburi 22, bimaana ni jambo ambalo tayari mzaburi.